Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kumekuwa na mijadala mingi kuhusu tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume kwa wanaume. Inaonekana kuwa tatizo hili linaumiza vichwa vya wanaume wengi, kuwafanya kuhangaika kutafuta tiba mbadala za tatizo hilo. Kuna video ambazo nimeelezea tiba mbadala mbalimbali kuhusu tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume, ila leo ningependa tufahamu kuhusu nini chanzo cha tatizo hilo. Tatizo la nguvu za kiume linahusisha mwanaume kutokuwa na uwezo wa kusimamisha na kuendelea kusimamisha uume vya kutosha kwa ajili ya tendo la ndoa. Kabla ya kuzijua sababu hasa za tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, ni muhimu kufahamu kuwa kitendo cha mwanaume kusimamisha uume kwa ajili ya tendo la ndoa ni kitendo ambacho kinahusisha vitu vingi mwilini. Huhusisha ubongo, homoni, hisia, neva za fahamu, misuli na mishipa ya damu ndani ya mwili. Mchanganyiko wa sababu za kimwili na za kisaikolojia zote kwa pamoja zinaweza kusababisha tatizo la nguvu za kiume au kufanya tatizo liwe kubwa zaidi. Tuanze kuzifahamu sababu za kimwili ambazo mara nyingi husababisha upungufu wa nguvu za kiume. Magonjwa ya moyo, mafuta kugandamana kwenye mishipa ya damu, kiwango kikubwa cha mafuta ya cholesterol kwenye damu, kisukari, unene kupita kiasi, ugonjwa wa kutetemeka au Parkinson, baadhi ya madawa unayotumia, uvutaji wa sigara, unywaji pombe kupita kiasi na matumizi ya madawa ya kulevya, matatizo ya kukosa usingizi, baada ya matibabu ya saratani ya tezi dume, upasuaji au majeraha ambayo yanaweza kuathiri sehemu ya kiuno au uti wa mgongo, na kiwango kidogo cha homoni ya testosterone. Pia kuna matatizo mengine ya kisaikolojia yanaweza kusababisha upungufu wa nguvu za kiume. Kwa sababu ubongo ni moja ya kiungo muhimu kinachoratibu matukio mbalimbali mwilini, pia unasababisha uume kusimama pale mtu anapokuwa na hisia za mapenzi. Hivyo kuna sababu nyingi za kisaikolojia ambazo zinaweza kuingilia utendaji kazi wa ubongo na kuzuia matendo hayo kuratibiwa. Sababu hizo ni kama vile upweke, wasiwasi, matatizo mengine ya afya ya akili, msongo wa mawazo na matatizo mengine ya mahusiano kwa sababu ya msongo wa mawazo na mawasiliano mabaya kwenye mahusiano. Hivyo kabla hujaanza kuhangaika kutafuta tiba ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, ni vizuri kuanza kujitathmini na sababu hizi na kuchukua tahadhari. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.